Karibu tena Kenya Tuktuk. Nilikuambia hii channel ndo kila kitu, masuala ya tuktuk ndani ya Mombasa County. Hapa ndo mahali pa kutegea. Leo tunashughulika na zoezi la uchaguzi wa stage ya Ferry Island, na leo niko na viongozi hapa. Nishaongea na chairman, amesema zoezi liko poa, kila kitu ni sawa. Pengine Secretary General Mr. Omanga, unaonaje zoezi la kura vile linaendelea? Je, unaonaje turnout iko vipi na zoezi kwa jumla linaendelea vipi?
Asante sana. Nachukua fursa hii kujitambulisha. Huyu ni chairman wa county, Bwana Benjamin Ochwango. Na mimi ndio secretary umesema general Mombasa County, na pia mimi ndio secretary wa general nationally katika shirika la Kenya Tuktuk Network. Katika uchaguzi wa leo ni uchaguzi umekuwa wa kipekee. Haujawahi kufanyika uchaguzi kama huu Mombasa. Uchaguzi ni wa haki, uchaguzi uko huru, na uchaguzi hauna utata, hauna ubishi. Watu wanasalimiana vizuri, una amani, na tunaona kama tunaelekea kupata viongozi, na huu ni msisiko mpya katika Mombasa County, kwa sababu hata tukienda katika historia tangu tukutuku zikanyage Mombasa, hakuna uchaguzi kama huu umewahi kufanyika Mombasa. Na hii ndio njia tunataka uchaguzi wote wa Mombasa County uweze kufanyika. Tukishirikiana mimi na chairman hapa na viongozi wengine, tunataka kuspearhead uchaguzi kama huu uzunguke Mombasa County yote, kuanzia mashinani, tuende sub county level, alafu tuende county level, tupate viongozi ambao wana mshikamano, ambao wana sura ya Mombasa na wakilishi wote katika kona zote za Mombasa County.
Okay, katika wale candidate ambao wanasimama, je, mmewa prepare vipi kukubali matokeo ya uchaguzi?
Asante sana. Tumekuwa na mikutano mingi ya kuambia uchaguzi huu si mashindano ama wa vita ama labda chuki ama cheche fulani ambazo zitachochea mambo ya kukosa nidhamu ama amani. Hiyo vitu tushawaongea nao na wamekubali kwamba wote ni ndugu moja. Ni ile tu tunajaribu kutafuta njia nani atatufanyia kazi fulani mahali fulani, ili lakini kwa kufanya nini? Kwa kuwekwa ule wadhifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika uchaguzi tunaofanya wote wamecontribute na wote ni washindi. Kwa sababu sekta ikibadilika, sekta ikiimarika, si mimi lakini ni kwa kila mmoja ambaye atakuwa pale. Na tumekubaliana katika written document kwamba atakayekubali kushindwa, atakayeshindwa akubali. Kuna commitment letter wamesign, kila mmoja contestant ako nayo, amekubali, amesema, amehapa kwamba akishindwa atakubali matokeo. Hili mradi haya matokeo ameangalia, amedhibitisha kwamba ni ya haki, hayana uonevu na yako huru. Kila mmoja ataridhika. Asante.
Okay, kwa sasa acha tungoje tuone zoezi mzima vile litaendelea, alafu tutatafutana tuongee na ikiwezekana tusherekee na wale washindi ambao watakaokuwa wameshinda. Kwa saizi wacha tufuatilie hilo zoezi vile linaendelea kule, alafu tutaongea zaidi.
Asante sana.
Okay.